Kwenye kutenda mazingira na kazi za mazingira, ushirikiano wa hali ya juu bila kuweka nyufa kwenye utendaji ni wa muhimu sana. Bila ya kujali nani ni nani, ni lazima. Unapojifanya kwamba ni mjuaji kwenye haya masuala ya mazingira, sisi tulipokuwa tunafundishwa engineering nasema ni rahisi sana mazingira yenyewe kuweza kukuonyesha kwamba umekosea. Kwa hiyo hapa tumeona uhusiano mzuri kabisa kati ya ofisi ya makamu wa rais pamoja na ofisi ya ZEMA. Ni somo zuri ambalo linaonyesha kwamba kila mahali liweze kuendelea kufanya kazi sawasawa, tusiweke nyufa katika utendaji. Kwa hiyo sio kazi ya mtu mmoja. Ukishaifanya kazi ya mtu mmoja kwenye mazingira, hutachukua muda mrefu, itaeleweka, kitaonekana, itakuwa ni shida. Kwenye maandiko Mungu ambayo anatupa huwa anasema kwamba ukitenda hila utatendwa hila. Sasa ni muhimu sana kwenye mazingira tusiyatendee hila yakaja kututenda hila. Tunavyoendelea kuyaharibu tunaona hata kwa sehemu sasa hivi yanatutenda hila mazingira. Kwa sababu gani tumeyatendea hila? Tumemaliza kuyavuruga bila kuyawekea utaratibu wa sawasawa. Makamu wa kwanza wa rais leo asubuhi alikuwa ametueleza kwa kirefu tu kwamba tunaendelea karibu kuyamaliza. Sasa ni kwamba yani tunayatendea hila, tusipochukua tahadhari mapema, basi yenyewe yatakuja kututenda hila. Na hila inayokuja kututenda tunaona mabadiliko mbalimbali ya tabia nchi kila mahali. DG hapa amezungumza habari ya masuala ya kwenda kuelimisha wananchi. Mimi pia nataka nisisitize jambo la muhimu sana. Mimi natumia neno compliance. Tuweke compliance ya yale tunayotakiwa kuyafanya kufuatana na sheria iliyopo. Mojawapo ndani ya compliance ni kwenda kuwafundisha wananchi, lakini kuangalia, je, taratibu ambazo zimewekwa, masuala ya muhimu ambayo yameongelewa kwenye sheria tunayatekeleza kama yalivyo? Kama hatujaweza kuyatekeleza kama yalivyo, tufanyeje? Tufanyeje ili tuweze kufikia lengo lile la muhimu linalotakiwa? Je, tuna vyeti mbalimbali mfano vya mazingira ambavyo tumevitoa. Je, watu wanaendelea kutimiza wajibu wao kama inavyotakiwa? Compliance ni ya muhimu sana sana sana, vinginevyo taifa litakwenda kufika mahali ambapo naweza nikasema kwamba litakuwa limevurugwa na vizazi vijavyo havitatuelewa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.